Hello guys, the Seventh-day Adventist Churches worldwide are going to be celebrating the 73rd anniversary of the Pathfinder Club here in September 2023. Pathfinder Day 2023.
Go with Jesus!
Don't miss.
And don't forget to subscribe to our channel.
Wapenzi watazamaji, karibuni tena katika makala hii inayotuonesha na kutujuza jinsi idara ya vijana katika jimbo la Nyanza Kusini walivyosherehekea na kuadhimisha siku ya watafuta njia duniani. Na ikumbuke kuwa ni miaka 73 tangu kuanzisha kwao hadi hivi sasa. Karibu fuatana nami mwanzo mpaka mwisho.
Leo ya kuadhimisha siku pendwa ya watafuta njia ulimwenguni. Hao naona ni kikosi kazi kabisa katika jimbo kuu kabisa, jimbo pendwa la South Nyanza Conference katika mkoa huu wa Mwanza, na mwakiwa katika sehemu nzuri hii ya Busweru Center hapa kwa ajili ya kufanya maandamano ya kuhitimisha siku ya watafuta njia au miaka 73. Tazama hii inaendelea hapo. Hii ndio raha ya kuwa ndani ya Yesu kabisa katika siku hii ya leo. Tazama mwanzo mwisho, vijana wanavyo machi vizuri wakiwa wanapendeza kabisa. Kwa kweli ni raha sana huku South Nyanza Conference mkoa wa Mwanza huu, wakiendelea kuwaongoza vijana kwa njia ya bendi. Tazama, ni siku ya watafuta njia, lakini hawajawasahau vijana wadogo ambao ni adventure hawa wenye umri kuanzia miaka 4 mpaka miaka 9. Nao wapo hawajaachwa kabisa katika siku hii ya leo. Tazama hawa ni vijana wale wadogo wa chama cha wavumbuzi au adventure. Na pia ukiangalia kikosi kingine tena hapa ni wale watafuta njia. Bila shaka itakuwa ni wale wa miaka 10 pale au darasa rafiki. Wakifuatana kulingana na urefu wao na miaka na madarasa yao namna wanavyokwenda kabisa katika siku hii ya leo. Basi tazama kinachoendelea siku hii ya leo, siku ya watafuta njia ulimwenguni.
Baada ya maandamano hayo ya watafuta njia, walikaa na kutulia na kupata kusikiliza huduma pamoja na programu zilizoendelea. Tupate japo kwa ufupi tu programu zilizoendelea katika sabato hii.
Elishua Mwakufwange amesimamia Ambassadors na Young Adults.
Karibu.
Kazi ya General Conference ina jumla ya division 13 ambazo ni East Central Africa Division, Euro Asia Division, Inter-American Division, Inter-European Division, North American Division, South Asia Pacific Division, North American Division,
No, South Asia Division, South Pacific Division, Northern Asia Pacific Division, Southern Asia Pacific Division, South Africa Indian Ocean Division na Trans-European Division. Majukumu na kazi zao kwa kuwahudumia vijana. Jukumu la kwanza, kuwaongoza vijana katika kuchangia shughuli za uinjilisti. Jukumu la pili, kuwafundisha vijana kukua kiimani wakiwa wamejawa na Yesu. Jukumu la tatu, kuwasaidia vijana katika huduma binafsi.
Naam, wapenzi watazamaji wa Bukaga Online TV, nipende kusema asante sana kwa kubaki pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Usisahau kusubscribe katika channel yetu na Mungu akubariki sana. Karibu na asante.